Hakuna sanifisho la lawama, nani amfae haya? Ni yule aliyekosea kwa ubaya. Mama umekosea, mama umekosea, mama umenionea, mama umenionea, ushauri wako unaniua ndani, nuru inapotea sioni, nafasi uliotumia ndiyo ilonipoteza, na ndivyo ilivyoagizwa tuwasikilize wakubwa.
Mama, siingie.
Umasikini.
Ah, Kurusumu, ningie maya ndani ni vipi? Kwanza humu ndani hamna mtu.
Hamna, pita.
Njoka hapa. Kurusumu mwanangu.
Aye.
Ni mbona umenuna?
Mimi sinakwambia uingie ndani.
Kwani humu ndani hamna mtu?
Hamna.
Hamna hata mmoja. Eh?
Hakuna.
Kurusumu, mimi ndo ngariba wako.
Mama bwana.
Na mimi ndo mama yako. Basi tusipoteze muda mwanangu. Mzigo huu hapa ndo nimekuletea. Zile dawa ndo hizi hapa.
Mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini Kurusumu? Eh? Unaogopa nini?
Hakifa.
Alikwambia anakufa nani? Nani alikwambia anakufa? Kurusumu, mimi ndo mwalimu wako na yeye ndo mwanafunzi wangu. Na kingine, mimi ndo ngariba wako. Si unaona hizi? Hizi ndio dawa hizi. Unaona eh? Haya majani haya usiyaweke. Sawa, unatia kwenye kikombe au sufuria au jagi. Yanatulia, yakitoka yanakuwa kama vile maji ya chai. Haya maji ya chai unamtia kwenye mboga, kwenye ugali, kwenye chai, kwenye uji. Wewe hapo usile. Chakula chako kulia jikoni. Akikuta bebi, mwambie nimeshashiba mume wangu.
Mama bwana.
Bwana wewe tusipoteze muda. Si unaona haya? Yaani usiyaweke haya makapi yote usiyaweke. Kama nilivyokuambia, unatia kwenye maji, unapika kwenye chai, kwenye uji, kwenye ugali. Maji tu usitie haya makapi, yataonekana. Tusipoteze muda.
Achilia tatizo.
Ufiche. Mtu asione. Si unanijua au unanisikia wewe?
Mama bwana.
Haya. Mimi naondoka.
Mimi naweza kupika sasa.
Haya mwanangu. Shusha vizuri nguo yako.
Haya.
Haya, kwaheri mama.
Haya mama, karibu.
Haya. Haya.
Yaani nikuachie uondoke hujakula swa.
Nimekwambia ulete viatu, unaleta chai. Mimi sitaki chai saa hizi, muda sina wa kusubiri.
Yaani usimishe hata kidogo kabla ukachoma wewe utumbo. Sintanie.
Mimi sina muda, nimeshachelewa. Acha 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 bana, acha. Kalete viatu, mimi nimeshachelewa.
Kunywa chai.
Mimi nimekwambia nina haraka, simu zinaita ofisini, kila mtu anataka niende niwahi. Ungeniletea hii chai ungeandaa mapema.
Kunywa bwana. Tatizo lako mume wangu upendeki. Ukipendwa mume wangu pendeka. Kating'inda ukidekezwa dekezeka. Ukibebwa
Acha yako kwenye moto. Mimi nina haraka ni.
Nimeipooza. Sasa hilo gubu. Yaani unachokifanya wewe gubu, sasa subiri nikakuletea mayai na maandazi.
Hapana hapana, sikia. Sitaki mayai, sitaki mandazi. Yaani huo muda kwanza kula mandazi kula mimi sina, nawahi kazini jamani. Mbona hivyo lakini? Kuna chai?
Nimeshakaanga mayai.
Hapana, sitaki mayai, sitaki mandazi. Kama mimi nataka hivi hivi, kama basi niletee tu viatu. Mimi nakunywa hivi hivi.
Baby.
Mimi nina haraka bwana.
Ndo ulivyo Kantikila wewe.
Halo.
Kurusumu,
Mama.
kuna jambo nataka nikwambie. Yupo mume wako Katininda?
Mwenyewe yupo.
Ah, yuko ndani.
Yupo mwenyewe mama bwana. Mimi sitaki tena kusikia habari hizo saa hizi.
Sasa ili dawa umeiweka?
Ushaanza mama jamani.
Kwani yupo hapo? Sasa kama hayupo naogopa nini? Si uniambie.
Nimemwekea ndio, namwekea kila siku namwekea.
Usikose kumpa hiyo chai za dawa. Na wewe pia hiyo dawa usinywe. Sawa?
Mama, mimi naogopa mwenzangu asije akafa mume wangu. Mwenyewe bado nampenda.
Hatakufa. Kwani hata kama akifa wangapi wamekufa? Hata mimi mamako nitakufa.
Sasa hata kama atakufa tu atakufa tu, mpango ya Mungu, lakini sio mimi ndo nihusike kama hivyo unavyolazimisha.
Mbona mimi mamako pia mjane? Na naishi na biashara nafanya.
Sawa, wewe unaishi mjane, sijakataa, una miaka kibao unaishi mjane. Kwa hiyo nataka na mimi niishi mjane, nafikiri mimi nitazoea.
Ndiyo. Kama unaendelea kumpa sawa, haina shida. Sawa mama. Sawa, na mimi hapa nacho cha kuni hapa. Changu iko jikoni na mimi pia ninywe ili nifanye mambo yangu mengine ya samaki. Haya baadaye mama, manake moshi umenipalia, niko hapa jikoni hapa. Haya basi, hizo uweke kwa siri, uzifiche. Kama nilivyokuambia. Weke kwenye chombo na maji uchuje.
Haya basi mama, kesho mimi leo siji. Asijibu akanifikiria vibaya. Kwa heri bwana mama, ushashiba. Mimi nakunywa chai. Amekunywa ndio nimemtilia. Haya haya. Mama king'ang'anizi. Jamani. Unajisikiaje?
Niongeze maji.
Katininda. Unajisikiaje sasa?
Sumu. Kichwa kinauma, kitapasuka.
Sasa nifanyaje?
Maji, maji, maji.
Mani. Katininda. Sasa nifanyaje?
Kichwa. Nipeleke hospitali.
Hospitali? Mama. Ngoja nipigie mama.
Apige.
Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu nimeweka wapi? Simu yangu. Simu yangu. Ngoja nimpigie mama. Mama. Ya basi. Inaita.
Na dude nalo chafu. Tu nioshe.
Inaita. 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 Inaita mama wangu, vumilie, inaita.
Ni nani tena huyu?
Anasumbua hatari.
Mama, mama, mama njoo nyumbani.
Kuna nini tena huko?
Mama, njoo sasa hivi nyumbani, chukua pikipiki.
Ni nini tena jamani? Mimi naomba niambie vizuri. Kichwa kimemshika sana.
Usiulize maswali, njoo sasa hivi nyumbani mama. Mama, chukua pikipiki. Ah!
Umempa dawa gani? Umemwagia maji tu? Eh? Tulia basi. Sasa nini unavyopiga kelele jamani? Utanitia wazimu najua. Sawa. Sawa, nakuja.
Chukua pikipiki. Ah!
Vipi? Maraba vipi? Nini tena?
Kichwa kinamuuma.
Pole babangu. Kwa hiyo ulimwagia maji tu? Ehe. Ulimpa na maji ya kunywa? Eh? Fanya haraka mpe maji ya kunywa. Pole baba. Subiri baba nikuwekee. Pole babangu. Pole babangu. Jamani. Mambo gani tena haya? Pole. Nakushika uso mzazi wangu. Pole sana. Pole sana. Pole mzazi. Ni kweli kichwa cha moto utapona. Ndio baba, pole. Hapana babangu, subiri kwa utabu nani kwanza. Kurusumu. Mpe maji Kurusumu.
Mpeleke hospitali.
Kuna hapana, usimpeke hospitalini. Subiri apumzike kidogo, kichwa kitapoa.
Mama, mimi nimechoka kuamka alfajiri kila siku. Yaani ukiamka alfajiri basi kupika uji, vitafuno vyenyewe nipike mwenyewe, mara nichemshe magimbi, mara nichemshe viazi. Mama, mimi nimechoka.
Kurusumu mwanangu, safari ya Kating'inda imeshawadia.
Mama unachanganya. Huyo Kating'inda haendi kokote, hana safari kwenda kokote, hamna anayemchukua kumpeleka kijijini, wala sisikii kama kuna wajomba au mama yake anataka mwanae aende kijijini. Kating'inda ni wa hapa hapa, yani kwa kifupi ni wa kwangu. Hasa safari ya kuadia safari gani?
Ndio nimeshakwambia safari yake imeshawadia. Hali yake ilivyokuwa mbaya, leo kesho tu anafariki.
Yaani mama, naomba uishie hapo hapo. Yaani wale neno alitamka kufa kama harusi. Mama, nakuita tena mama, mama. Hayo hayakuwa makubaliano yetu mimi na wewe. Hayo hayakuwa tena mama, sitaki kusikia habari za kufa. Usinikaribishie kabisa Israeli. Sitaki. Kating'inda atapona na atarudi nyumbani, tutaishi kama zamani.
Kurusumu mwanangu, subiri nikupe story. Tena sikiliza kwa makini na akilini ya kukae, machoni uyaangalie na pembeni uyaweke.
Huyu mzee Mbwana hakuwa babako mzazi.
Unasemaje mama?
Ninachoongea ni cha ukweli, nipo serious kabisa.
Kivipi?
Baba yako hakuwa na kiume vile vile za kupata mtoto.
Mama we kiboko.
Ulienda kucheza ngoma nje ndio umepatikana wewe Kurusumu.
Ina maana mama yule baba kipimo namuita baba sio babangu, mzee Mbwana sio babangu mama.
Mzee Mbwana sio baba yako.
Hai si mama ni kiboko.
Kama mume wako yupo serious hospitalini, hapo ndo usipoteze muda. Tafuta bwana anaofanana na mume wako.
Mama wewe unaongea maneno magumu afu unaongea kiwepesi kiasi hicho. Yaani Kating'inda yupo kwenye hali ile. Nitafute tena bwana mama kweli?
Nataka mwanangu ukae katika maisha mazuri.
Mama.
Tunaishi vizuri hapa, sidai kodi. Biashara yangu ya samaki naendesha, nina mashamba, nina nyumba. Miaka 3 tu natumaini nitapata gari. Na hapa nitaweka lipo na mambo yote yataenda sawa. Nataka na yeye mwanangu pia uishi maisha kama ninavyoishi mimi mama yako.
Yaani mama wewe umefanya mambo yote lakini hujaua. Wewe unaniambia mimi niue?
Alikwambia nani kama sijaua?
Mama. Umeua.
Nimeua mwanangu kwa faida yetu. Baina mimi na wewe.
Mimi faida gani?
Ndiyo. Si unaona? Mimi nakaa vizuri, sibuguzui na mtu, nina mashamba yangu na biashara yangu nafanya, nina nyumba yangu, sidaiwi kodi. Natanua mjini, mwanamke wa mjini, siendi kijijini. Utaki ufanane kama mimi mama yako tunavyoishi?
Mama, mimi sitaki kuua mama. Tena ukizingatia Kating'inda alivyokuwa ananichukulia mimi anavyonipenda mama, leo nikawa Israeli wake Kating'inda, wewe ndio utakuwa umemuua. Si.
Hata kama nimemuua kwa faida ya mwanangu Kurusumu.
Mama wewe sikujui. Haki ya Mungu mama wewe sikujui.
Mimi si muuaji, mimi mama yako. Nataka nawe pia uishi maisha mazuri kama ninavyoishi mimi mama yako. Hapa haji ndugu wa mtu yoyote zaidi ya ndugu zangu na wewe mwanangu. Na mwanangu wewe ni huyo wewe peke yako Kurusumu.
Mimi naogopa mama.
Tunaishi mjini vizuri kabisa, hata ubuguziwe na mtu. Ake mama Kurusumu, mimi dada najitamba.
Mama unanitisha.
Hebu angalia watu.
Mama mpaka nakuogopa.
Angalia watu huko babu wewe. Eh? Mimi ndio nyakanga wako Kurusumu. Eh? Mimi ndio msiri wako. Mimi ndio kila kitu wako. Mimi ndio mama wa mjini babu. Eh? Mama yako yuko mjini, haipo kijijini. Eh? Wewe una nyumba yako, mimi na nyumba yangu, na mashamba yako, na biashara yako, tena posha yako na biashara yako. Eh? Tunajitanua mjini. Huoni raha? Eh? Mama umeua. Ndio nimeua kwa faida yangu mimi na ya kwako.
Mama, hebu taratibu mama jamani.
Wewe ndio unanifanya mimi mpaka niongee kwa nguvu.
Mama, yani unaongea msiba kama harusi. Una nini mama? Una nini lakini?
Sio kama nina nini. Wewe ndio unanifanya wewe mimi niongee kwa nguvu kwa ajili yako wewe yako.
Mama mimi naondoka.
Kama mume wako yupo serious hospitalini, hapo ndo usipoteze muda. Tafuta bwana anaofanana na mume wako.
Anaendelea vizuri. Wamesema kesho atamruhusu. Haya sawa.
Unavyotembea kama mgonjwa wa miaka 89.
Na wewe unavyotembea kama kobe. Unaniweka ujue.
Mimi basi naishi hapa hapa.
Yaani umeniweka muda wote, oh, nitakusindikiza, nitakusindikiza. Yaani huko ndo kunisindikiza. Sasa bora ningeondoka tu.
Kurusumu, hata hivyo nimejitahidi. Si unaona nimeshika kichanuo hichi, nataka kwamba jifunge makonga.
Ndo ulivyo mama, mbabaifu sana wewe. Ndo ulivyo wewe.
Sasa ubabaifu wangu ni nini Kurusumu lakini?
Ah, naondoka zangu mimi.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Humalizi. Hujawahi kumaliza mama. Utaniweka mpaka usiku nikute hapa jamani. Tumeongea mama ndani hujamaliza.
Sasa Kurusumu, unajua kwamba mama anamalizaga? Mama amalizi maneno kama fundi cherehani vile kila kitu ta, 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 ta.
Haya.
Sasa tuache hayo.
Nakusikiliza.
Umeshapata bwana?
Mama na wewe. Sasa tungeongelea ndani.
Ndani tumeongea mambo mengi. Na ndio maana hapa nimekumbuka, nimekuambia hapa la hapa hapa. Umeshapata bwana shoga yangu.
Sijapata.
Sasa kwa nini hujapata? Chelewa chelewa utamkosa mwana kwa maji ya moto.
Hivi mama wewe unavyoona hapa mtaani au wewe huko unapotoka mimi, kila nyumba watu wanaume zao, ukiachia hao utakutana na kawaida tu ambao hawezi kunisaidia chochote au ambayo nitakachokifanya kitajulikana mtaa mzima hapa. Na mavazi yenyewe haya mama. Napata bwana mimi.
Kweli wewe mwanangu wa kijijini wala si wa mjini. Kwani usijielewe? Yaani wewe utoke ndani kwako, unakaa barazani mashoga zako, ukienda dukani, unaenda sokoni ndio utapata bwana.
Mimi ninachokiogopa mama, ule mtaa ukitembea na mwanaume yoyote tu, kwanza kila mume ana mkewe pale. Hao waliobakia wote hoi hai.
Toka uonekane, nenda Magomeni, Kariakoo, Sinza, samaki samaki, eh? Na usivae magunia yako kama mama yako mzazi hapa, eh? Mwanangu, mguu unalizisha, eh? Nimekuzaa kama mimi mama yako nilivyo, eh? Uvae hivyo ndio utapata mtu kweli? Itakaa miaka 89, la ajabu hakuna tulilolifanya.
Hakuna sanifisho la laana, hakuna sanifisho la lawama. Nani amfae haya? Ni yule aliyekosea kwa ubaya. Mama umekosea, mama umekosea, mama umenionea, mama umenionea. Ushauri wako unaniua ndani, nuru inapotea,